Tanzania, Tanzania, Tanzania. Niliwaambia nilikuwa Tanzania mimi mwenyewe nikapatana na watu wazalendo wa Tanzania. In fact, wale mlinikaribisha Tanzania, thank you very much. Nyinyi watu wangwana. Kuna watu walinishabikia na wakafurahia kwa sababu ya kazi nayofanya. Na nikapatana na muungwana mmoja mzalendo 001, akanipea barua. Ni mzee wa miaka lakini anaelewa. By then nilikuwa Geita. Nilikuwa Geita. Nikapata mzee mmoja pale akanipea barua. Nilipomuuliza juu ya siasa ya Tanzania, akafunguka akaniambia barua yake nitawasomea. Aliniambia hivi, kama kuna watu ambao watakomboa nchi ya Tanzania ni watu kama wanne. Mtu wa kwanza ni Tundu Lissu. Mtu wa pili Heche huyu ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha Chadema. Mtu wa tatu ni Askofu Josephat Gwajima. Mtu wa nne kulingana na maoni ya Watanzania, wakombozi wa nchi ya Tanzania ni Humphrey Polepole. Wanaume wako na ujasiri, wanaumia juu ya Watanzania. In fact aliniambia ya kwamba hao wanaume wanne wanapitia manyanyaso juu ya haki ya Mtanzania. Ebu ni mzee wa umri miaka yake na ako kwao katika nchi ya Tanzania, lakini hana uwezo, hana sauti, hana mahali ya kupeleka kero yake. Sasa alipogundua ya kwamba mtetezi wa Watanzania mawe yanaongea kwa Watanzania, yani mpaka analia machozi, mzee wa miaka akuna muvi kichwani, analia machozi, na mimi ni mtoto mdogo, anaweka makoti mbele yangu ili kupeana kero, na akasema tafadhali, naomba hiyo kero yangu ifike. So nimekuja hapa kupeana kero ambayo nilipatana mzee wa miaka mpaka mufi, siwezi ongea jina lake, siwezi taja jina lake. Najua sasa kuna wale machawa wapumbavu wanaweza ndio huko Geita kwenda kutaka mzee wa wenyewe. Alisema nisiongee majina yake, aliniambia. Sasa aliambia anipeleke ujumbe ufikie Tundu Lissu. Tundu Lissu sikia, nilipewa ujumbe wako. Tundu Lissu sikia, hii habari watu wa Tundu Lissu wafikie. Alisema wao kama Watanzania wameona unayoyapitia, hayo maumivu napitia sio yako, ni ya Watanzania wote. Na akaniambia mababu zenu wa Tanzania walikufa wengi ili wakapata ukombozi wa mpeperu katika nchi ya Tanzania. So wakasema shikilia, yani Tundu Lissu shikilia. Tundu Lissu mahali uliko, kama kuna hii habari ifikie Tundu Lissu, shikilia hiyo mlio ndio huyo huyo, no reforms no election. Hata wakuyumbishe, hata wakupapaishe, hata wakuumishe, ni maumivu ya Watanzania, sio maumivu ya Tundu Lissu. So walinituma mimi niongeleze ya kwamba Tundu Lissu shikilia papo hapo mahali umeshikilia. Heche sijui ni nani, Heche sijui ni nani kwa katika Chadema. Na wewe pia shikilia. Humphrey Polepole, wewe pia shikilia. Hiyo ni maoni, kero za Watanzania zimepitia katika sauti ya da kwa msemaji wa Watanzania. Mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania ya kwamba wanaelewa mnapitia nini. Kama saa hii Heche amejiachisha kazi, lakini anatafuta usiku na mchana. Kwa nini? Juu ya maumivu ya Watanzania, ukombozi wa Watanzania. Wakaniambia mkiona yoyote. Sasa vile niliambiwa, Bishop Gwajima shikilia, Tundu Lissu shikilia, Heche shikilia, Humphrey Polepole shikilia. Hapo ndio kutatokea na ukombozi wa Tanzania. Niliambiwa hivyo ya kwamba wameona ukombozi wa Tanzania utatokea kwa watu wanne. Mshikilie papo hapo, msiachilie. Alafu waliniambia walishangaa sana Gwajima alipoongea presi ya mwisho, maana walifikiria Gwajima ataenda kusujudu na kuabudu Mama Samia Suluhu ili apate kumfungulia kanisa, lakini Gwajima alipotokelezeshea akasema ya kwamba tune ya waya ya gita ni twi twi twi, ni ile ile, lazima akemee utekaji katika nchi ya Tanzania. So walipongeza Gwajima sana.
Wakapongeza Humphrey Polepole kwa kuwachana na kazi yenye iko pale na anapeana ushauri katika serikali yenye haina masikio. Yaani unashauri serikali yenye haina masikio. So wakasema niwapongeze sana. Sasa hiyo pongezi sio ya kwangu, ni ya kero za Watanzania, ni ya wazalendo wa Tanzania ambao wametazama kote kote. Watu wengi wako Tanzania, wako wenye wako na nguvu ya kukomboa ni machawa. Kwanza wanaogopa. In fact, sasa hivi nimegundua ya kwamba Tanzania kuna watu wengi wazalendo, lakini utaongea ukiwa wapi? Kama Gwajima ni mbunge, ako katika bunge ya Tanzania na ni mtu msomi, ameongea, angalia kenye kinamfuata nyuma yake. Anatafutwa usiku na mchana na machawa. Humphrey Polepole ni balozi, amewahi kuwa mbunge, amewahi kuwa mwenyekiti katika chama tawala cha CCM. Yeye ni mtu mkubwa ndani ya serikali ya CCM. Amekuwa katika vyeo vyote ndani ya nchi ya Tanzania. Amekuwa paka balozi. Kwa sababu ya kujiuzulu, anatafuta usiku na mchana. Tundu Lissu ni mtu msomi, Tundu Lissu mtu msomi, mwanasheria mkubwa katika nchi ya Tanzania, mtu wako na maono, mtu mwenye anaona mbali, lakini kwa sababu alisema ukweli, saa hii angalia, amewekewa makosa ya uhaini. Sasa wananchi wa kawaida wanaogopa, sisi tutasema kama hawa wakubwa wamefanywa hivyo, sisi tutalilia wapi? Yaani nilikwambia ningekuwa na kamera niwaonyeshe ya kwamba mzee wa miaka yake anakimbia na kuni, alafu anaanguka chini, analia machozi mpaka mimi nikahuzunika sana. Mama Samia Suluhu, Watanzania wanalia, Watanzania wanalia, wapea uhuru wa Tanzania, wacha Tanzania ikombolewe. Mpaka yani wakati mzee analia mbele yangu, mimi mzee kama babu yangu analia mbele yangu na kutoa mpaka machozi, sio kulia tu, sio kulia, kuna kulia ile anaweza lia, lakini anatoa machozi kabisa mbele yangu ya kwamba yani ameona mkombozi, ananiita mimi mkombozi. Hakuita mimi mtetezi, aliniita mkombozi, aliniona mimi akaona Tanzania imekombolewa. Huyo ni mzalendo wa Tanzania, ako katika nchi yao, lakini anakuja kunililia mimi mtetezi. So habari hii watu wa Tundu Lissu, fikisia Tundu Lissu habari yake ya kwamba Watanzania wamesema ya kwamba hayo maumivu anayopitia, hayo manyanyaso anayopitia, hayo makosa amewekewa ya uhaini anayoyapitia ni mateso ya Watanzania, kwa sababu anateswa kwa niaba ya Watanzania. Ni kama Yesu aliteswa kwa niaba ya si yetu sisi sote. Mateso Josephat Gwajima anapitia saa hii, makanisa yake 2000 yamefungwa. Kuna wafanyikazi wanalipwa, wanafanya kazi kwa makanisa, hawana kazi. Kuna wahubiri wanafanya kazi ya kuhubiri wanalipwa, saa hii hawana kazi. Kuna mabishop wanafanya kazi pale, saa hii hawana kazi. Wenye wanafaa kuenda kuabudu waende mbinguni. Sasa Mama Samia Suluhu sijui kama ako na hela, ako na janamu. Kama hutaki watu waabudu, nataka waende jehanamu wote. So mama ni kama amekuwa agent wa jehanamu, anataka watu waende pale. So nilituma nikaambiwa ya kwamba shida ambazo Josephat Gwajima unapitia ni shida za Watanzania. Ni kama Yesu aliteswa kwa sababu ya wananchi wote. Sasa Josephat Gwajima unateswa juu ya nini Watanzania? Wakaniambia Heche, naye pia kumbe naye waliniambia kumbe paka Heche. Heche sijui ni nani, sijafuatilia nijue Heche ni nani. Sijui ni nani katika chama. Hebu enda katika comment section niambie Heche ni nani. But the Heche sijamuelewa sana. Nimeelewa Tundu Lissu, naelewa Humphrey, naelewa Gwajima, lakini Heche sijamuelewa. Naye pia akasema kumbe kuna yenye anapitia. Naye pia hiyo napitia kwa niaba ya Watanzania. Humphrey Polepole tangu ajiuzulu, familia yake inawindwa. Yeye mwenyewe anawindwa. Bado yeye anawindwa.
So anawinda kwa niaba nini? Wa Tanzania. Hayo ndio mambo yalinifikia, wakaniambia ya kwamba niseme hapa ya kwamba kama kutakuwa na ukombozi katika nchi ya Tanzania utatokea kwa watu wanne: Tundu Lissu, Heche, Josephat Gwajima ambaye ni bishop na Humphrey Polepole. Habari yenu mlinipea imefika. Kumbuka hii ni sauti ya Da, mtetezi wa Watanzania. Mawe mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Like, comment and subscribe.